بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في الاختيارات للبعلي صفحة 56 بعد المئة إلى 57 بعد المئة: ويبرأ بدفع الزكاة إلى ولي الأمر العادل. Mtu anatakasika kwa kumpa zaka kiongozi mwadilifu. Wayabra'u bidafi zakah ila waliyi al-amri al-adil, anatakasika mtu na madhambi kwa kumpa zaka kiongozi mwadilifu. Fa in kana dhaliman, akiwa ni kiongozi dhalimu, la yasrifu zakata fil masarifi shar'iyya, hawapi zaka au hatoi zaka katika zile sehemu za kisheria, watu wale watu wakiwa wapewe sampuli 8. Fayambaghi lisahibiha alla yadfa'aha ilayhi, anatakiwa mwenye mali hiyo, mwenye zaka hiyo, asimpe huyo kiongozi akiwa ni dhalim. Asli ya zaka ni kwamba wale wenye mali wanawapa viongozi wa nchi, wale viongozi ndio wanaogawanya mali ile kwa kuchagua watu watumishi ambao watapeleka zaka ile kwa wale wanaotakiwa wapewe. Hii ndiyo asli ya zaka. Kwa hiyo mtu mwenye mali zaka yake anapompa huyo kiongozi ili aigawanye, ametakasika na madhambi, lakini akiwa kiongozi ni mwadilifu. Kama kiongozi ni dhalim, hawapi hao walengwa wanaotakiwa wapewe zaka, haitakii mwenye mali kumpa kiongozi huyo. Fa in hasala lahu dararun bi'adami daf'iha ilayhi, ikiwa atapata madhara, yakimpata madhara kwa kutotoa zaka kumpa huyo kiongozi, fa innaha tujzi'u anhu, zaka yake hiyo itamtosheleza. Idha ukhidhat minhu fi hadhihi alhala, ikichukuliwa katika hali hii, inda akthari ulama, kwa maulama wengi. Ikiwa yule kiongozi amelazimisha kwamba wale matajiri lazima waitoe zaka wampe kiongozi, hata kama kiongozi yule haitoi vizuri zaka hiyo, nyingine anabania, ikiwa amelazimisha basi atoe hivyo hivyo huyo mwenye mali, huyo tajiri aitoe hivyo hivyo na inamtosheleza. Ndio fa in hasala lahu dararun biadami daf'iha ilayhi, yakimpata huyu tajiri madhara kwa kutoitoa zaka kumpa huyo kiongozi, fa innaha tujzi'u anhu, zaka yake hiyo itamtosheleza tajiri huyo. Idha ukhidhat minhu fi hadhihi alhala, ikichukuliwa zaka hiyo na huyu kiongozi katika hali hiyo ya ulazima. Inda akthari ulama, hii ni kwa maulama wengi. Wahum fi hadhihi alhali dhalamu mustahiqiha, na wao viongozi katika hali hii ni kwamba wamewadhulumu hao wanaostahiki zaka. Kawaliyil yatim, kama yule msimamizi wa yatima. Msimamizi wa yatima naye pia asipotoa mali ya yatima kuikamilisha kumpa yatima huyo, anakuwa ni dhalim msimamizi huyo. Wanadhiril waqfi, pia mwangalizi wa wakfu zile. Idha qabala almala, wakichukua mali huyo msimamizi wa yatima na huyo msimamizi wa wakfu, wakichukua mali, wanapopokea mali wakadhulumu, ni kwamba wana madhambi, lakini wale waliotoa tayari wametakasika na dhima lao na jukumu lao. Idha qabadha almala, wakipokea mali hiyo, wasarafahu fi ghairi masarifihi shar'iyya, wakaitumia mali hiyo katika zile sehemu ambazo si za kisheria, katika zile sehemu ambazo zinatumiwa si za kisheria, pia wanapata madhambi na wanahesabiwa kwamba ni madhalim. Naam. Qala wa daf'u sadaqati ilayhim jaiza, kuwapa zaka viongozi ni jaiza, inafaa.
Wanafidhatun, na ni yenye kupita zaka hiyo. Man dafa'aha ilayhim ajza'at anhu, atakayetoa zaka kumpa kuwapa viongozi hao inamtosheleza zaka hiyo, hana jukumu tena la kutoa zaka nyingine. Barran kana au fajira, sawa ni mwema huyo kiongozi au ni muovu. Wa salatu aljum'ati khalfahu, na salatu aljumaa nyuma ya kiongozi inafaa. Wa khalfa man walla, na nyuma ya aliyemtawalisha. Jaizatun, sala hiyo inajuzu. Tammatun, ni yenye kutimia sala hiyo. Rakaataini, rakaa mbili. Mtu akisali nyuma ya kiongozi au nyuma ya amiri wake aliyetawalishwa na kiongozi, sala hiyo ni jaiza tamma, rakaataini, rakaa mbili za aljumaa. Man aadahuma fahuwa mubtadi', mwenye kuzirudisha rakaa hizo mbili huyo ni mzushi. Yani baada ya kuswali nyuma ya kiongozi salatul juma, halafu akenda akarudia tena kuswali, huyo ni mzushi. Tarikul lil athar, ni mwenye kuacha athari. Mukhalifun lisunna, mtu huyo amekhalif sunna. Laisa lahu min fadli aljum'ati shay, hana huyo katika thawabu za aljumaa kitu chochote. Idh lam yara salata khalfa al-aimma man kanu, kwa sababu hajaonelea yeye kusali nyuma ya viongozi vyovyote walivyo, barrihim wa fajirihim, mwema wao na muovu wao. Kiongozi hata akiwa muovu akisalisha watu, Waislamu wanatakiwa wasali nyuma yake na sala zao ni sahiha, kama walivyosema masahaba nyuma ya Hajjaj bin Yusuf. Fasunna an tusalli ma'ahum rak'atayn, sunna ni kusali pamoja na viongozi raka hizo mbili za Aljumaa. Man aadahuma fahuwa mubtadi, mwenye kuzirudisha akasali tena huyo ni mzushi. Watadinu bi annaha tamma, na kuabudu kwamba rakaa hizo zimetimia, Aljumaa hiyo imetimia. Awe mtu na itikadi hiyo kwamba salatul jumaa nyuma ya kiongozi ni tama, imekamilika. Wala yakun fi sadrika fi min dhalika shakkun, wala isipatikane shaka katika kifua chako kwa hilo. Wala yakun fi sadrika min dhalika shakkun, isipatikane shaka katika kifua chako kwa hilo la kusihi sala hiyo ya Aljumaa nyuma ya kiongozi au yule amiri wake. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa, wa amma idha walla ghayrahu bighairi idhni, ama akimtawalisha mtu mwingine bila idhni yake, walaysa fi tarki salati khalfahu maslahatun shar'iyya, na hakuna maslaha ya kisheria kuacha kusali nyuma yake. Kuacha kusali nyuma yake hakuna maslahi yoyote ya kisheria. Kana tafwitu hadhihi aljum'ati waljamaa jahlan wa dhalala, inakuwa kukosesha jumaa hii na sala za jamaa inakuwa ni ujinga na ni upotofu, na hakuna maslahi yoyote ya kutosali nyuma ya kiongozi huo. Ushaambiwa sala inasihi, kwa hiyo hakuna haja ya kuacha kusali nyuma ya viongozi hao hata kama ni waovu. Wakana qad radda bid'atan bi bid'ah, itakuwa huyo amerudisha na kukataa bid'a kwa bid'a nyingine. Bid'a nyingine hiyo ya kurudisha sala nyingine akasali mara ya pili. Hatta inna almusalli aljum'a khalfa alfajir ikhtalafa an-nasu fi i'adatihi as-salah, mpaka kusali aljumaa nyuma ya mtu muovu watu wamekhtalifiana katika kuirudisha sala hiyo. Wakarihaha aktharuhum, wamechukia hilo wengi wa maulamaa, kuchukia lipi la kurudisha sala nyuma ya mtu muovu. Tumesoma jana hapa kwamba mmoja alikuwa ni mlevi, mmoja katika masahaba, na wengine wakawa wanasali nyuma yake. Kwa mtu muovu maadamu akida yake ni salima, si kafir, si mshirikina, yajuzu kusali nyuma yake. Muhimu ajue tu kusoma Qur'ani, ajue fiqhu sala, yajuzu kusali nyuma yake.
Wakariha aktharuhum, lakini wengi katika maulama wamelichukia hilo la kurudisha sala. Hatta qala Ahmad ibn Hanbal fi riwayati Abdus, man aadaha fahuwa mubtadi, mwenye kuirudisha sala huyo ni mzushi, sababu sala imeshasihi, hakuna haja ya kuirudisha tena na kuikidhi. Wa hadha adhharu alqawlain, hii ndiyo kauli iliyo dhahiri katika kauli mbili. Lianna as-sahabata lam yakunu yuiduna as-salah, sababu masahaba hawakuwa wakiirudisha sala. Idha sallau khalfa ahli alfujuri walbid'a, ikiwa wakiswali nyuma ya watu waovu na wazushi, hawarudishi sala. Walam ya'muruhum Allahu ta'ala qattu ahadan idha salla kama amara bihasabi istita'atihi an yu'ida as-salah, wala Allah ta'ala hajamuamrisha yoyote kabisa akisali kama alivyoamrisha kwa kiasi cha uwezo wake, hajaamrisha arudishe sala, hajaamrisha hivyo. Kwa anayerudisha sala huwa anaonekana ni mzushi. Waman kharaja ala imami almuslimin, na anayetoka dhidi ya imamu kiongozi wa Waislamu, anayetoka dhidi ya kiongozi wa Waislamu. Waqad kana an-nasu ijtama'u alayhi, wakati watu wamewafikiana kwa kiongozi huyo. Wa aqarru lahu bil khilafa, wameshakubali ukhilafa wake na ukhalifa wake. Bi ayi wajhin kan, kwa njia yoyote iliyokuwa yeye ni kiongozi kwa njia yoyote, birridha, kwa kuridhia watu, au bilghalaba, au kwa kuwashinda. Faqad shaqqa hadha alkhariju asa almuslimin, huyu aliyetoka katika taa ya kiongozi huyu amekata fimbo ya Waislamu. Huyu aliyetoka katika taa ya kiongozi huyu, faqad shaqqa asa almuslimin wa khalafa al-athara an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pia amekhalif hadithi kutoka na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa immata al-khariju alayhi, akifa huyu aliyetoka nje ya taa ya kiongozi, akifa katika jambo hilo la kuwaasi viongozi na kutoka katika taa yao, mata mitatan jahiliya, atakufa kifo cha kijahilia. Wala yahillu qitalu sultan, huyu aliyetoka katika taa ya kiongozi akifa katika itikadi hiyo ni kwamba anakufa kifo cha kijahilia, sababu watu wa kijahilia ndio ilikuwa itikadi yao hiyo, kuwaasi viongozi. Hii ni itikadi ya kijahilia na ndiyo manhaji yao. Kwa Muislamu akiwa atatoka nje ya taa ya kiongozi akifariki katika itikadi hiyo, mata mitatan jahilia, anakufa kifo cha kijahilia waliokuwa na manhaji hiyo. Si kafiri, sio kafiri, lakini ana ujahilia. Sio kafiri, lakini ana ujahilia, amekufa kifo cha kijahilia. Ina maana kwamba ana ujahilia kwa kufuata manhaji yao hiyo ya kuasi viongozi, si kwamba ni kafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia sahabi mmoja, innaka mruun fika jahiliya, we ni mtu una ujahilia. Sasa si kwamba kamkufurisha sahabi, kama si Abu Dharr ni mwingine, an innaka mruun fika jahiliya. Kwa kalima hili halimaanishi kwamba amemkufurisha, ana ujahilia kwa vile amefanya jambo la kijahilia, lakini si kukufurisha kalima hili. Naam, manhaj. Ukisema mila ya kijahilia ni kwamba ni dini ya kijahilia, lakini hii ni manhaji yake, manhaji ya kijahilia, si dini. Wala yahillu qitalu sultan, si halali kupigana na hawa viongozi, kupigana na kiongozi sio halali. Wala alkhuruju alayhi, wala kutoka dhidi yake, li ahadin minan nas, kwa yoyote katika watu sio halali. Maana si halali, ni haramu. Ni haramu kupigana na kiongozi, ni haramu kutoka katika taa yake. Faman faala dhalika fahuwa mubtadi'un ala ghairi sunnati wa tariq, anayefanya hivyo Ni mzuri mzushi, ala ghairi sunna, yuko katika isiyokuwa sunna ya Mtume, wa tariq, na hayuko pia katika njia ya sawa. Man faala dhalik, mwenye kufanya hivyo akatoka katika taa ya kiongozi, fahuwa mubtadi'un, huyo ni mzushi, ala ghairi sunnati wa tariq, hayuko katika sunna ya Mtume na hayuko katika njia yake. Qala Sheikh al-Islam waqala, namba 2 huku chini, وقال في صفحة 23 أو مجلد 23 صفحة 52 بعد 300 إلى 55 بعد 300: ولو علم المأموم أن الإمام مبتدع يدعو إلى بدعته أو فاسق ظاهر الفسق وهو الإمام الراتب الذي لا تمكن الصلاة إلا خلفه. لو مأموم akijua kwamba imamu ni mzushi, imamu anayesalisha ni mzushi, analingania kwenye uzushi wake, ni daia ila albid'a, au fasiqun, au ni mtu asi, dhahirul fisqi, anadhihirisha maasiya yake, wa huwa al-imamu ratib, lakini ndiyo imamu ratib aliyewekwa, alladhi la tumkinu salatu illa khalfahu, imamu ambaye haiwezekani kusali isipokuwa nyuma yake, ka imami aljumaa wal-eidain, kama imamu waljumaa na sala zaidi, walimami fi salati alhaji biarafa, na imamu katika salatu ya haji kule Arafa ndiye anayesalisha akatoa khutba wa nahwi dhalik. Akijua hilo kwamba imamu ni mzushi, fa innal ma'muma yusalli khalfahu, huyu maamuma huyu atasali nyuma ya imamu huyo, inda ammati salafi wal khalaf, kwa wengi katika maulama wa salaf na hawa waliokuja nyuma. Wa huwa madhhabu Ahmad wa Shafi'i wa Abi Hanifa wa ghairihim, hiyo pia ni madhehebu ya Imam Ahmad na Imam Shafi'i na Abu Hanifa na wengineo. Maadam ni imamu ratib lakini ni mzushi, lakini uzushi huu si ule wa kumkufurisha, ni uzushi wa kwamba ni fasik, ni asi, si uzushi wa kumkufurisha. Kama ni uzushi wa kumkufurisha haisihi sala nyuma yake. Walihadha qalu fil aqaid innahu yusalli aljum'ata wal-eid khalfa kulli imamin barran kana au fajira. Ndio maana wanasema maulama hawa katika aqaid, huyo atasali aljumaa, innahu yusalli aljum'ata wal-eid khalfa kulli imam, mtu atasali aljumaa na sala ya Idi nyuma ya kila imamu, barran kana au fajira, ni mwema alikuwa imamu huyo au ni muovu. Wakadhalik idha lam yakun fil qaryati illa imamun wahid, vile vile asipopatikana katika kijiji isipokuwa imamu mmoja, na imamu mwenyewe ni huyo, aidha ni asi au ni mzushi, fa innaha tusalla khalfahu aljamaatu, sala za jamaa zinasaliwa nyuma yake imamu huyo huyo hivyo alivyo. Fa inna salata fi jama'atin khairun min salati ar-rajuli wahdah, kwani kusali jamaa ni bora kuliko mtu kusali peke yake. Wa in kana liimamu fasika, hata kama imamu ni fasik, ni asi. Hadha madhhabu jamahiri ulama, hii ndio madhehebu ya kundi kubwa la maulama, Ahmad ibn Hanbal wa Shafi'i wa ghairihima, wote wanasema hivyo, yajuzu na yasihi sala nyuma ya imamu fasiq asi. Bali aljamaatu wajibatun ala al-a'yan fi dhahiri madhhabi Ahmad, bali sala za jamaa ni lazima wajib aini ya kila mtu katika dhahiri ya madhehebu ya Imamu Ahmad. Waman taraka aljum'ata waljamaa khalfa al-imam al-fajir fahuwa mubtadi'un 'inda al-imam Ahmad, anayewacha kusali aljumaa na anayewacha kusali sala za jamaa nyuma ya imamu muovu, basi huyo anayewacha sala hizo ni mzushi kwa Imami Ahmad wa ghairihi, pia na maimamu wengine, Min a'immati sunna kama dhakarahu fi risalati Abdus ibn Malik al-Attar, والصحيح أنه يصليها ولا يعيدها. الإمام أحمد قولي صحيح ni kwamba atasali nyuma ya imamu huo muovu wala hatazirudisha sala hizo. Fa inna as-sahabata kanu yusalluna al-jum'ata wal jamaa khalfa al-a'immati al-fujjar wala yu'idun. Kwani masahaba walikuwa wakiswali salatu al-jum'a na sala za jamaa nyuma ya maimamu waovu na hawarudishi sala hizo. Kama kana Ibn Umara radhiyallahu anhuma yusalli khalfa al-Hajjaj, kama alivyokuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akisali nyuma al-Hajjaj ibn Yusuf, wa Ibn Mas'ud wa ghayruhu yusalluna khalfa al-Walid ibn Uqba wa kana yashrabu al-khamr. As-sahabi al-jalil Abdullah ibn Mas'ud na wengineo wanasali nyuma ya al-Walid ibn Uqba wa kana yashrabu al-khamra, na alikuwa anakunywa tembo, hata annahu salla bihim marratan as-subha arba'a, mpaka siku moja aliwasalisha salatu subhi raka 4. Thumma qala, kisha akawauliza, azidukum, nikuzidishieni raka nyingine salatu subhi hiyo. Amelewa. Faqala Ibn Mas'ud, ma zilna ma'aka mundhu al-yawma fi ziyada, ma zilna ma'ak, bado tuko pamoja na wewe, mundhu al-yawm, tangu leo, fi ziada, katika ziada hiyo. Ni kwamba ziada hawazidishi wao Imamu akizidisha ni kwamba maamuma wanakaa tu na kutoa salamu, wanamkhalifu, si kwamba watamfuata katika hizo raka 6 8 za subhi, la. Walihadha rafa'uhu ila Uthman, kwa hili ndio maana wakampeleka huyu kwa Uthman ibn Affan, alikuwa ndiyo khalifa. Wa fi sahihi al-Bukhari anna Uthman radhiyallahu anhu lamma husira صلى بالناس شخص فسأل سائل عثمان فقال إنك إمام عامة وهذا الذي يصلي بالناس إمام فتنة. Alipofungiwa salla binnasi shakhsun, mtu mmoja akawasalisha watu, fasaala sailun Uthman, mtu mmoja akamuuliza Uthman ibn Affan, faqala innaka imamu amma, wewe ni imamu amma wa watu wote. Wa hadha alladhi yusalli binnasi imamu fitna, huyo anayesalisha watu ni imamu wa fitna. Faqala ya ibna akhi inna as-salata min ahsani ma ya'malu an-nas, akamwambia mtoto wa ndugu yangu, sala ni katika amali nzuri sana wanaoifanya watu. Faidha ahsanu fa ahsin ma'ahum, wakifanya vizuri fanya vizuri pamoja nao. Wa idha asau, wakifanya vibaya, fajtanib isaatahum, jiepushe na uovu wao. Wa mithlu hadha kathir, na ni mfano wa hili, mfano wa hili ni mwingi. Yani mtu akifanya vizuri anafuatwa, mtu akifanya vibaya hafuati uovu wake na ubaya wake. Kwa hizi ni dalili za kwamba yajuzu kusali nyuma ya imamu mzushi, ikiwa uzushi wake si wa kumkufurisha. Yajuzu pia kusali nyuma ya imamu muovu, sababu maasi hayamtoi mtu katika dini. Maasi hayamkufurishi na kumtoa mtu katika dini. Huu ni mlevi, lakini hakutoka katika dini kwa sababu ya ulevi wake. Qala tumesoma hapa juu, sio? Naam, tumeshasoma hapa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Minhaj as-Sunnah المجلد الثالث صفحة 91 بعد 300: ولهذا كان المشهور من مذهب أهل السنة أنهم لا يرون الخروج على الأئمة. Kwa hiyo mashuhur, kauli mashuhur katika madhehebu ya Ahli-Sunna ni kwamba hawaoni kutoka katika taa ya viongozi, hawaoni hivyo. Kadhalika waqitalahum bisayf, hawaoni kupigana nao kwa upanga hawa viongozi. Wa in kana fihim dhulmun, hata kama wana dhulma viongozi hao.
Hata kama viongozi hao ni madhalim, wana dhulma, wanawadhulumu watu, pia hakuna kutoka katika taa yao, wala haijuzu kupigana nao, kama dallat ala dhalika alahadithu sahiha almustafidhatu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyofahamisha hivyo hadithi sahihi nyingi kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna alfasada fi alqitali walfitna a'dhamu min alfasadi alhasili bidhulmihim biduni qitalin wala fitna. Ufisadi wa kupigana na viongozi na fitna ni mkubwa kuliko ufisadi unaopatikana kwa dhuluma zao bila ya kupigana na bila fitna. Ufisadi unaotokea fil qital, katika vita vya kupigana na viongozi na kutoka katika toa yao, ufisadi huo ni mkubwa kuliko ufisadi wa dhuluma zao. Ufisadi wa dhuluma zao hauna vita wala hakuna fitna, wanadhulumu wala hakuna maandamano, hakuna fitna. Lakini watu wakianza maandamano ya kutoka katika toa yao na matusi na nini kuwatukana viongozi, ufisadi utakaotokea hapo ni mkubwa zaidi. Watu wataingiliwa majumbani, wanyanyasi wanawake na watoto. Wadarul mafasidi muqaddamun ala jalbil masalih, kama wanavyosema maulama. Kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi hayo ya kiongozi mnayemtaka. Kuzuia ufisadi kunatangulizwa kuliko kuleta maslahi. Fala yudfa'u a'dhamu alfasadaini biltizami adnahuma, haizuiliwi kubwa ya ufisadi kwa kujilazimisha ule wa chini wao au mdogo wao. Ule mkubwa, ufisadi mkubwa hauzuiliwi kwa kujilazimisha ule ufisadi mdogo. Wala'allahu la yakadu ya'rifu ta'ifatan kharajat ala dhi sultan illa wa kana fi khurujiha min almafasid ma huwa a'dhamu min alfasadi alladhi azalathu. Wala'allahu la yakadu ya'rifu ta'ifa, inakurubia kutojua kikundi kilichotoka kwa mfalme isipokuwa wakana fi khurujiha min alfasadi, hupatikana kwa kutoka kundi hilo katika ufisadi, ma huwa a'dhamu, ufisadi mkubwa sana, min alfasadi alladhi azalatu, kuliko ufisadi ambao kundi hilo limeuondosha. Unaelewa? Algeria, mfano mdogo, mfano hai Algeria, jinsi walivyotoka katika taa ya viongozi wao baada ya kushinda, baada ile FIS kushinda uchaguzi, chama cha Kiislamu kimeshinda, hawakupewa uongozi, wakabaniwa, hawakupewa uongozi, wakafanya maandamano, wakafanya i'tisam, wanaua maaskari barabarani. Walifanywa nini? Waliuawa kama wadudu. Wenzao wana mabunduki bwana, wao wana visu tu, waua maaskari, wakamshika wakamtia kisu, wamemuua. Si walikusanywa kwenye lori, wengine wakakusanywa kwenye lori wakapelekwa huko, wakaachwa katika jua, uwanja mkubwa, jua kali, wakafariki kwa jua. Wengine waliuawa kwa marisasi kule Algeria. Mifano hai ipo mingi. Kwa hiyo ufisadi unaotokea kwa kutoka katika taa ya viongozi ni mkubwa kuliko hayo maslahi yanayotarajiwa kwamba mweke kiongozi anayefaa. La yajuz. Qala wa qitalu lususi wal khawarij jaiz, kupigana na waizi na kupigana na makhawarij inafaa. Wa qitalu lususi wal khawarij jaiz idha aradu lirrajuli fi nafsihi wa malihi, waizi hawa wakimtokezea mtu kwa nafsi yake na mali yake, wakimvamia. Idha aradu lirrajuli, wakimvamia mtu kwa nafsi yake na mali yake, falahu an yuqatila an nafsihi wa malihi, yajuzu kupigana nao kuitetea nafsi yake na mali yake. Wayadfa'u anhuma bikulli ma yaqdiru alayhi, atatetea nafsi yake na mali yake kwa kila anachoweza kujitetea. Walaysa lahu idha faraquhu, lakini haijuzu kwake wakimuacha, Wakimfariki, wakiondoka hao maadui au hao waizi, au tarakuhu, au wakimwacha, haifai an yatlubahum, kuwatafuta, wala yatatabbau atharahum, wala atafuatilia athari zao na kuwatafuta wameelekea wapi hao waizi au majambazi. Kama watamuacha watakwenda zao, na yeye ende zake, asiwatafute tafute. Lakini kupigana nao inatakiwa mtu ajitetee, aitetee nafsi yake, mali yake, asitoe tu mali, asitoe tu mali. Muislamu hatakiwi awe mnyonge. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min aldha'if wa fi kullin khair. Hatakiwi muislamu awe mnyonge. Toa simu, toa saa, pigana, pigana. Mtume aliulizwa, waonaje mtu akaja akanivamia akataka mali yangu, nimpe? Usimpe, usimpe. Je, akipigana na mimi? Pigana naye. Akiniua, anta fil janna, wewe unakwenda peponi. Haya, lakini hatutaki pepo, tutaka dunia, ndio twatoa tu. Saa, simu, pesa. Unyonge mkubwa sana. Pambana, pambana. Umeshindwa, umeuawa, si basi uenda peponi, umeuawa shahidi wewe, umetetea mali yako. Muislamu atakiwe mnyonge kiasi hicho bwana. Ha? Nafsi ya maandamano hakuna katika Uislamu. Nafsi ya yale maandamano, Uislamu haujaleta maandamano kabisa. Kama kuna mambo ya kupeleka kulalamika malalamishi mahali, ifuate taratibu zake, yapelekwe yao madai na nini kwa huyo DC. Lakini jambo la maandamano katika Uislamu hakuna. Umeelewa? Kwa walikuwa wapeleke tu malalamishi wao, wachague viongozi watatu wanne, wapeleke malalamishi. Lakini maandamano ya watu 500, 10,000 wafanya maandamano, Uislamu haujaleta mambo ya maandamano kabisa. Naam.
Sasa tunaona sasa hivi. Sasa hivi ya kwamba
Naam. Ndio hiyo, sio utakupiga panga. Ndio hivyo.
ghafla ukija kupigwa panga
Sasa ile ghafla ile sio, lakini hiyo toa, watoa, toa, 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 vitu vyesha tu, wamaliza tu mifukoni.
unaweza kuangalia ile hali
Ndio nasema hapa, nasema kwa njia yoyote, kiasi chochote, kama ni mbio kimbia, sio utakufukuza kupige, ushakimbia, lakini umepambana kidogo, ukutoa wamekupokonya wewe, lakini ile kanzu pia mwataka avua. Allahu akbar. Idhan wayadfa anhuma bikulli ma yaqdiru alayhi, atetee nafsi yake na mali yake kwa kila anachoweza. Walaysa lahu idha faraquhu au tarakuhu an yatlubahum, haijuzu kwake wakimfarik na kumwacha kuwatafuta. Wala yattabi'a atharahum, wala tafuata nyayo zao. Laysa li ahadin illa lilimami, haijuzu kwa yoyote hilo isipokuwa kwa imamu kiongozi, au ulati almuslimin, au viongozi wa Waislamu. Innama lahu an yadfa an nafsihi fi maqamihi dhalik, isipokuwa ni huyo Muislamu aitetee nafsi yake katika mahali hapo. Wayanwi bijahdihi alla yaktula ahada, anuie pamoja na juhudi zake, anuie asimuue yoyote. Fa in ata alayhi fi daf'ihi an nafsihi fi alma'raka, akimwendea akimfuata katika kuitetea nafsi yake katika vita, fa ab'ada Allahu almaqtul, Allah amweke mbali na hilo huyo mwenye kuuawa. Wa in qutila hadha fi tilka alhal, akiuawa huyu katika hali hiyo, wa huwa yadfa'u an nafsihi wa mali, na huku anaitetea nafsi yake na mali yake, rajautu lahu shahada, namtarajia kuwa kufa shahidi huyo, kama jaa fil ahadith, man qutila duna malihi fahuwa shahid, kama jaa fil ahadith. Wa jami'u al athar fi hadha, qala wa jami'u al athar fi hadha inma amara biqitalihi Walam yu'mar biqatlihi au umira biqitalihi, inma umira biqitalihi. Athari zote zilizokuja katika hili ni kwamba mtu anaamrishwa biqitalihi, kupigana na huyo jambazi. Walam yu'mar biqatlihi, hajaamrishwa kumuua, wala tibaihi, wala kumfuata akikimbia. Wala yujizu alaihi insaraa au kana jariha, wala hatajuzisha hilo la kumuua akianguka au akiwa ni mwenye kujeruhiwa. Wa in akhadhahu asiran falaysa lahu an yaqtulahu, akimchukua hali ya kuwa ni mateka pia haijuzu kumuua. Kama amemshinda mpaka akamfunga kamba, sasa amemteka, haijuzu kumuua huyo. Wala yuqima alayhi alhadda, wala hatasimamishiwa haji. Walakin yarfa'u amrahu ila man wallahu Allah fahakama fihi, lakini atapeleka jambo lake kwa yule ambaye Allah amemtawalisha, atamhukumu mtu huyo. Hii ndiyo hukumu na manhaji ya sahihi ya Waislamu. Kupigana na waizi, makhawarij, kupigana nao ni jaiz. Wakimvamia mtu kwa ajili ya kuitetea nafsi yake na mali yake, anatakiwa ajitetee kwa kila analoweza. Naam, labda kwa kumpiga kwa kumtia adabu, lakini adhabu ile ya kumkata mkono na nini, hii si yetu, hii ni ya viongozi ndio wanaosimamia hizi hudud, hadi za mwizi, hadi za mlevi, hadi za zani, lakini raia hawana haki hiyo ya kusimamia hizi hadi. قال شيخ الإسلام ابن تيمية في مجموع الفتاوى: ولهذا اتفق أئمة الإسلام على أن هذه البدع المغلظة شر من الذنوب التي يعتقد أصحابها أنها ذنوب. Sema Sheikh al-Islam, kwa hivyo walioafikiana maimamu wa Uislamu kwamba bidaa hizi nzito ni shari zaidi kuliko madhambi ambayo wanaitakidi wenyewe kwamba ni madhambi. Bidaa hizi nzito ni shari, hizo bidaa za ukhawarij na nini ni shari zaidi kuliko madhambi ambayo wenyewe wanaitakidi kwamba ni madhambi. Wabidhalika madhat sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na kwa hili imepita sunna ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, haithu amara biqitali alkhawarij ani sunna, wakati ameamrisha kupigana na hawa makhawarij kwa ajili ya kuitetea sunna. Wa amara bisabri ala jawri al-a'immati wa dhulmihim, mtume akaamrisha kusubiri dhulma za viongozi. Jawri al-a'imma wa dhulmihim bimaana wahid, ameamrisha kusubiri dhulma za hawa viongozi. Wasalati khalfahum, ameamrisha kusali nyuma yao, maa dhunubihim, pamoja na madhambi yao viongozi hao, lakini kama wanaweza kusalisha yajuzu kusali nyuma yao. Washahida li ba'dhi almusirrin min ashabihi ala ba'dhi dhunub annahu yuhibbu Allaha wa rasulahu wa naha an la'natihi, alimshuhudia baadhi ya wenye kuendelea na madhambi katika masahaba wake. Mtume alimshuhudilia baadhi ya wenye kuendelea na madhambi katika masahaba wake, ala baadhi dhunub, kwa baadhi ya madhambi, annahu yuhibbu Allah wa rasulahu, kwamba huyu anampenda Allah na mtume wake. Wanaha an la'natihi, akakataza kumlani. Mlevi huyo alikuwa ni mlevi, mmoja katika masahaba akamlani. Mtume akamwambia la la la, usimlani, hadha yuhibbu Allah wa rasulahu, huwa ampenda Allah na mtume wake, usimlani. Ni maasi ya kulewa, lakini haifai kumlani. Wa akhbara an Dhil Khuwaisira wa ashabihi ma'a ibadatihim wa wara'ihim annahum yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya. Mtume sallam akamwelezea Dhil Khuwaisira chanzo cha makhawarij na wafuasi wake, pamoja na ibada zao na waraihim, kujichunga kwao na haramu. Lakini hivyo hivyo Mtume akaelezea kwamba wanatoka katika Uislamu kama chembe kinavyotoka katika uta wake. Kwa ni kuonesha maasi ni madogo kuliko bid'a. Ndio Sufyanu Thawri albid'atu ahabbu ila iblisa min alma'siyah falma'siyatu yutabu minha Walbid'atu la yutabu minha. Kwa hiyo bid'a hizi ni nzito kuliko madhambi hayo ya maasi haya ya kunywa tembo na maasi mengine. Bid'a ni kubwa zaidi. Bid'a hizi za ukhawarij na nyinginezo ni mbaya zaidi kuliko maasi haya wanaoyafanya watu. Aadhana Allahu wa iyyakum min al-maasi. Wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.